Akili zake zote zitakuwa tu ati nataka ninunue hiyo kiti, nataka tu ninunue hiyo kiti. Lakini baba akisema nataka kununua hii kiti, atatembea kwa njia na aone tena kitu ingine asema, ah, wacha kwanza ninunue hii hiyo kiti baadaye.
Kwa hivyo mwanamke sawa. She says a woman has so many responsibilities. A woman takes care of children, unlike the fathers, because now, like her, the father died. If it were that the father is still alive and the mother died, the father could bring another woman that could mistreat her. So a woman is very important in one's life.
Okay. And there is something that I didn't ask to her, and she thinks that's important we talk to tell about her life.
If it's important to?
There is something that I didn't ask that she thinks that's important we talk to explain better about her life.
Unafikiria kuna kitu ambayo hatujakuuliza kwa maisha yako ambayo sahii unaona tunaweza ongea? Kitu kwa maisha yako yenye tumeruka yenye unaona tunaweza ongea sahii?
Mimi hiyo naye si swali but nimetaka pia mimi niwaulize hii ugonjwa wa kansa hii. Lakini kweli tu ukifuatilia tu maagizo ni umeze hizo dawa inapona, inapona tu, inapona kabisa.
There is a question she's asking, that this cancer disease, is it that if you just follow the instructions, you take treatment properly, does it mean it can be cured? That is what she's asking.
Asking?
And she's asking that question.
To me? Sorry. She asked to me?
She has posted the question, yeah. Somebody else can answer. Daktari can assist. Dr. Doreen can assist. Is it?
She asked if she
She can be healed completely after taking, if she follows the instructions properly and takes the treatment, can she be healed or cured, I mean?
She asked me this. You can answer?
I told you we should go to medical school now.
Yeah.
Okay, it depends with the disease, it depends with the cancer, and it depends also with the staging. So inamaanisha kansa yako inatakana tuangalie ni kansa aina gani kwanza. Unasema ni Kaposi's. Hiyo Kaposi's imeletwa na nini? Ulipimwa HIV, walisema nini juu ya HIV? Uko na HIV au hauna? Sababu kama iko kwa HIV inakuja ikirudia because mwili haina kinga ya kupigana na hiyo magonjwa, ndio maana unapata HIV. Unapata hiyo Kaposi's sarcoma. Most patients wako nayo, umeona pengine tu mmoja mwenye tulipima na hakuwa na HIV lakini alipata Kaposi's. Si ugonjwa yenye inapata mtu mwenye ako na kinga kwa mwili. Kinga ikienda chini, si kama kuna HIV, kuna ugonjwa wa sukari, hizo magonjwa inafanya kinga ya mwili inaenda chini. So ukipata hiyo magonjwa, kitu inatakana kushughulika nayo zaidi ni ugonjwa yenye imeleta hiyo ugonjwa. Because Kaposi's haikuji tu peke yake, inaletwa na kinga ya mwili ikienda chini. So saa zingine wameangalia umepata Kaposi, kama Kaposi yako itakuwa healed. So sasa mguu ilikuwa imekuwa kubwa zaidi, lakini matibabu imesaidia. Hiyo huwa inatibu, inatibika, inaenda kabisa. Shida moja tu yake ni kwa sababu mwili wako kama hauna kinga kila wakati itakuwa ikitokezea. Inakuwanga ni complication ya HIV au magonjwa yenye inaleta kinga chini. So yako itapona, itapona kwa sababu ukifuata instructions, unaona umefuata instructions, umetibiwa na unaendelea na matibabu, hiyo mguu itapona. Kuna wenye wameshaona wenye mguu ni kubwa hivi kama hii meza, mguu mmoja. Na wamekataa kwenda matibabu, wanajua utakufa tu, na wanakubali na wanaenda kukaa nyumbani kuwa tayari kukufa. Hiyo nayo complication ya end stage HIV AIDS. Sasa ukiwachilia inapita, lakini Kaposi's ukitibu, kuna zenye zinakuwa zinazidi kabisa, sababu kuna wengine wanapata ya ndani ya tumbo, ya mwili, ya ubongo. Ya mguu inakuwa common kwa sababu watu wanaweza ona nje. Kuna wenye wanapata mwili yote mzima imekuwa covered.
Inakuwa ngumu sana kutibu kwa sababu inaenda inafunga njia ya choo, inaenda kufunga njia ya kifua ya kupumua, so inakuwa na complications zaidi ya hiyo ugonjwa. Lakini kama ni ya mguu peke yake unatibu, na naona siku hizi watu wameanza kutibu mapema, ina attack hiyo cells, hazigrow. Ukiendelea na matibabu venye unaendelea nayo, inakuja na inapotea kabisa. Unaona mguu yako imeanza kurudi kawaida. So kuna wenye, I'm sure ukienda kwa clinic unaonanga wengine miguu zao ni kubwa zaidi, si ndio? Yeah. So kwa hivyo saizi ni kufanya tu instruction. Sijakuwa na information ile pase kuona kama itaenda kabisa, lakini najua kama ni Kaposi's, hiyo ni kinga ya mwili imeenda chini. So ukitibiwa na kinga ya mwili ujaribu kuboost up, kama kuna HIV umeze dawa za HIV, umeze zile dawa zako za Kaposi's, utakuwa sawa. Lakini kila wakati kinga ikienda chini, hizo ni cells tu zina grow, kwa sababu cancer ni cells zina grow penye haitakani kugrow. Ni cancer, ni cell tu za kawaida lakini zinamea kwenye haitakani. Badala ikuwe kwa mguu, imeenda kwa kichwa, ya kichwa imekuja kwa mguu, vitu kama hizo. Lakini ikikontroliwa na hiyo dawa haimei. Lakini sasa kuna kansa zingine tofauti za maybe za cervix kwa njia ya uzazi, za matiti, hizo nazo ina depend na stage yake ni gani. But for your case, ni kwa sababu ya kinga imeenda chini. Unaweza pata hiyo au unaweza pata ya cervix. Mostly inakuanga ya mwenye amekuwa hapa asubuhi alikuwa na ya cervix. So yao pia ina depend na level gani imefika, kama dawa itafanya kazi. The same yako, kama ingekaa ungojee sana, ingeweza kukumaliza mapema. Lakini venye umeanza matibabu na ukafuata instructions, ndio umepata nafuu. Sasa nimejibu swali yako?
Okay. So we finish. I want to take some photos and have the document of authorization and the gift and the photo and the t-shirt.
Okay. Sasa kuna picha naenda kukupiga, sijui kama unakubali. Alafu sisi wote pia tutapiga mapicha na kuna fomu ambayo utasaini ya kwamba mwenyewe ulikubali kuhojiwa, kuchukuliwa photos na kuchukuliwa video. Sasa saa hii anaenda kupiga picha na hii. Sawa. Alafu ukimaliza pia utaamua picha ngapi tutachukuliwa wote.
What's your name?
Recho Nafula.
Your first name?
Recho.
Recho? Recho. Recho. Radio Kenya Part 1. Okay. Just sit here. A minute. For the Radio. Okay. Jambo.
Nzuri.
And do you can explain to her that I will make a question. I wanna know her history, and if I make a question that she don't wanna answer, she just don't need answer.
Yeah. Anasema tutaenda kuuliza kuhusu maisha yako, history yako. Lakini kama kuna swali hujisikii kujibu, unatuambia. Ukiona hii hutaki kujibu, unasema tu. Sasa utaanza, ushasema majina yako, utatuambia mahali umezaliwa, mahali unaishi. Mahali unaishi, kama umeolewa, kama uko na watoto, vitu kama hizo. Watoto ni wangapi, wako miaka mingapi, kitu kama hiyo. So she can start by her history.
Yeah.
Si ndio? It's okay.
Yeah. And the name, the age, and was born.
And the name. Ya jina lako, miaka yako na mzee wako, kama umeolewa useme umeolewa, kuna watoto fulani, wako miaka ngapi. Sasa tuna jina yako na kama umeolewa.
Mimi naitwa Recho Nafula, nimeolewa na nimezaliwa mtaa wa Busia District, Matayos Village ni Namikoe. Nimezaliwa mwaka wa 1991 tarehe 15 mwezi wa 8. Na hapo saa hii ndio naishi, but nilikuwa nimeoleka Bunyala. Huyo mwanamume akakuja akaninunulia shamba hapa Funyula. Lakini saa hii niko kwetu juu ya hii ugonjwa. Mama aliamua kunichukua juu huko sikuwa na msaidizi. Akaamua kunichukua. Na ndio niko na mtoto mmoja, ako na mwaka 1 na miezi 6. Na tunaishi tunaye hapa nyumbani, tuko tu sahii nyumbani.
Okay.
Matayos.
Yeah, you have heard her names, Recho. She was born in 1991. She got married, but she left her house. She separated with the husband because of this problem.
Because of the cancer?
Ulisema hivyo? She left the husband separated with her because of cancer.
Alisema yani hakukuwa na take care maisha yangu, ndio mama akanichukua. Nikuje tu niishi naye huko. Sasa ndio kuletwa huku kuanza matibabu.
So hakukufukuza lakini.
Hakunifukuza. Juu vile yani hakuwa anajali maisha yangu.
Okay. The husband did not chase her away, but he was not caring. He could not care about her. So the mother decided to take her home to take care of her.
The mother of her.
Her mother decided to take her. So she's staying with her mother. She has one child who is 1.5 years old.
How many years?
1 year and a half.
And a baby.
A baby. So she's staying with the baby and the parents at home together.
Finish? And why she decided talk to the video?
Two.
Why she decided to talk to me to the video?
Anauliza umeamuaje kuongea na yeye na pia kuchukuliwa video? Nini imekufanya ukakubali?
Mimi nimekubali hicho juu ni hawa madaktari wa hii ugonjwa wa kansa, yani wamenisaidia kuanzia mwanzo, hata sikukuwa hivi, hata sahii naweza tembea. Yaani wamenisaidia sana, hata wakinipigia simu na kuanga chap chap sana mpaka niwafikie. Yaani nimewapenda sana. Kwa sababu kila kitu yenye wananiambianga lazima nifike. Hata Dr. Koima nani hao tuko nao kwa group. Yaani wakifika tu, "Recho, uko wapi, unaweza fika?" Naweza. Nafika.
So she says she decided to come because the palliative team, I think plus the oncology, they have really assisted her so much. She could not be able to walk. She can now walk. So due to the assistance they have given her, the support, at least is what has made her to come. They like her and she likes them so much.
Oh. And can she tell the history about the treatment? About she not working, start working, what's happened?
Nasema utuelezee kuhusu matibabu ambayo ulipata kuanzia na vile ulikuwa hutembei na sasa hivi unatembea. Nini ilitendeka? Utuelekeze kwa hiyo
Matibabu.
Kwa matibabu.
Sasa nikianzishwa kupatikana na hii ugonjwa, mguu zilikuwa zinafura nikiwa na mimba ya mtoto. Zilikuwa zinafura, nikapelekwa Alpekemri. Kutolewa Alpekemri, wakaniandikia barua nikuje Busia District, watoe ngozi wajaribu kama kwa ajili walitibu kila aina, kutibu kila aina ya fungal disease, but hawakupata. Sasa ndio kunileta huku Dr. Sister Margaret akaongea na hawa wa Eldoret vile walifika, wakamwambia huyu msichana ni kama ana KS hiyo. Wakanitoa hiyo ngozi kuhakikisha kweli, kutoa hiyo ngozi wakaenda nayo. Kwenda nayo kurudisha majibu, akasema nina hiyo ugonjwa. Wakanikalisha chini, wakani advise kama naweza anza hiyo matibabu. Nikasema mimi bora nataka nipone.
Hao ni madaktari wa Eldoret?
Wa Eldoret. Na hapo nilikuwa na mimba. Sasa wakasema hiyo matibabu haifai wakuanzishe kama una mimba au kama unanyonyesha. Kweli nilikaa na hiyo ugonjwa, nikazaa. Kumaliza kuzaa, nikanyonyesha mpaka miezi 2 na nusu.
Ndio wakaniambia niachishe mtoto sasa nimweke kwa maziwa ya nan. Ndio wanianzishie hiyo nini, hiyo madawa juu mguu ilikuwa sasa vidonda zimezidi kabisa. Zimezidi sasa ndio wakasema mtoto amenyonyako kidogo sasa mwachishe waanze matibabu. Sasa ndipo nikaanza, nilikuwa naenda Eldoret huko Chandarua. Hapo ndio nilikuwa naenda matibabu. Ndipo nikatoka huko tena nikapelekwa Chulaimbo. Nikaendelea tena matibabu. Ndio sasa Busia huko hata nimedungwa tu sindano mbili peke yake. Nikamaliza hiyo matibabu.
Na ulishamaliza?
Nilidungwa sindano 12. Na inakuanga after 2 weeks, sindano after 2 weeks. Sasa nilimaliza, but wakikuja huwa tunakuja tu tunapatiwa kwa hizi madawa za kumeza tu kutuliza uchungu. Lakini kuanzia nimalize hizo madawa sahii na hii, yaani sahii niko na tofauti kubwa. Juu mguu haikuweza vaa kiatu, sikuweza tembea tu straight, yani vile hata nimetembea tu hivi. Nilikuwa nashikiliwa, nikikaa inafura, yani sikuwa comfortable, but sahii naona niko at least.
Wakati ulianza tu matibabu ndio ukaanza kusikia mzuri?
Vile nilianza tu hiyo sindano ya kwanza tu ndio ilinipeleka mbio, kunigeuza nini nini, kunitoa nywele nini. Lakini sindano ya pili naona nimerudi tena niko sawa.
Okay. Yeah, she says when she was pregnant, the legs could swell. So she was tested. She went even to Alupe Hospital, but there was no much that she was not improving. So when the Eldoret doctors came, they took some specimen from her skin. So when it was tested, she was found out to be having cancer.
Oh, what's pregnant?
When she was pregnant. So she was told she cannot be treated when she's pregnant. So she delivered. When she was, after 2 months after delivery, then she was told, now you cannot breastfeed, let us start the treatment. So they started treatment. She was going to Eldoret for treatment. So from the first injection, she started experiencing some changes. So, but the first injection made her hair to come out. She saw some changes.
Body iliturn black. Mwili iliturn black.
Her body turned black. So with the second injection, she continued. Those signs disappeared. So she continued improving slowly, slowly. Then she finished 12 injections. It is when she can even put on shoes. She was not putting on shoes. So right now she can just take some tablets, but she finished the course of treatment.
Which cancer is cervical cancer?
No, it's Kaposi's sarcoma for skin.
Ah, in the skin.
She could not wear shoes. The legs were swollen, but now she can walk. She could not walk straight. She can walk straight now.
Okay. When she is talking, you are make sound like mm-hmm, mm-hmm, but it's not good to the video.
Oh, okay.
Okay, but no problem.
Okay.
Okay. When she discovered the cancer?
Pardon?
When she discovered?
Uligundua lini eti uko na kansa?
Niligundua last year but one mwezi wa pili. Last year imekuwa 20, 2018, 17, 16, 2016 mwezi wa pili.
2016. 2016 February.
Okay. And what she knows about cancer? What was her feeling when discovered?
Oh, wakati uliambiwa uko na kansa, ulijisikia namna gani?
Mi nilijua tu nitakufa juu waliniambia tu ukiwa na kansa we kwisha. Utakufa tu. Hakuna hata utibiwe hautaipona. Hiyo kansa. Yaani kwanza anyway watu walikuwa wananiambia sasa Recho vile umepatikana na kansa, hata heri tu mtu wa ukimwi, but kansa wewe umekwisha tu. Hata utibiwe, heri mtu wa ukimwi atameza, kuna time Mungu atamsaidia apone, lakini kansa wewe umekwisha kwa ajili ilikuwa itatembea tu mwili nzima tu yote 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 itakuwa tu kama mguu. Hai, sasa mimi nikasema sasa hapa. Hata vile nilikuja nikapatiwa hiyo muda yote kufikiria, Nasema hata mnitibu daktari, mimi nitakufa tu. Nilikuwa na hiyo hofu, nilikuwa naogopa.
Yeah, she was told, when you have cancer, you will just die. Because it's better somebody who has HIV, who is HIV positive than having cancer. So she was,
Come, come. She thinks that if she have cancer, we will die.
Yeah, you'll die.
But you said aim.
Cannot die.
Okay, continue, please. I'm sorry.
Okay, I think what they meant, maybe when she has cancer, she will die very fast. It's better somebody who has HIV than having cancer. That is what she was being told.
This part I don't understand. She had HIV?
No, no, no. People were telling her, you are just going to die.
It's similar. Like HIV.
No, it's even HIV is better.
Ah, I got it. HIV is better because you be alive, but cancer you will die.
It's better.
I got it. Okay.
So she was telling even the doctors, you are treating me, but me, I'll just die. So she did not have hope because people were telling her she'll die, she'll die.
But now she has hope.
Sahi kuna matumaini.
Kuna matumaini nitapona, hata nishapona.
She has hope and even she's already healed.
Okay. And how is be sick with a baby?
How?
How was be sick with a baby to take care?
Oh. Sasa nauliza, wewe ulikuwa na mtoto mdogo wa kumlea na pia uko mgonjwa, ulipata ikiwa namna gani?
Nimepitia maisha magumu. Na huyu mtoto kwanza, mtoto ni mdogo, hanyonyi, nafaa atumie hiyo maziwa ya mkebe hiyo ya unga. Tumekuwa na shida sana mimi na mamangu wawili tu, nikikuja mama nabaki na yeye, na sana sana tulikuwa tunatembea tu na yeye. Popote wenye wanatupigia simu kama wako Chulaimbo, tuko na mtoto. But mtoto, yaani wamepitia kwa maisha magumu. Na mimi pia nimepitia kwa maisha magumu. Hata ndio ako tu lakini hayuko tu sawa. Lakini sasa ameanza kurecover. Juu hakupata maziwa yangu.
Ako namna gani? Alikuwa namna gani?
Alikuwa weak, yani weak tu. Alikuwa tu weak sana, but saa hii hata tukienda hosi daktari anasema saa hii Shalini ako tu vizuri sana.
Yeah, she says they've passed through some challenges. Wherever she used to go, maybe for treatment, she was just going with the baby, with the mother. And even it affected the baby. She was so weak because she didn't breastfeed enough. But right now she has picked up. She's doing well now, the baby. Yeah, so it was a challenge because they were supposed to buy even milk, tinned milk for the baby. Yeah, like none. So it was a challenge to them.
Okay. Part 2. Okay, and how long she was married and when she separated? How her feeling?
Oh, sasa uliolewa muda gani? Na wakati mliachana ulisikia namna gani?
Mimi nimekaa na huyo mwanaume miaka 5. Miaka 5. Lakini ako na bibi mwingine sasa. Hii maisha. Ako na bibi mwingine, mimi nilikuwa bibi wa pili. Sasa mimi nilikuwa naishi tu town, huko Funyula town. Sasa na kwetu pia pale nazaliwa, baba alikuwa tu na mimi peke yangu na baba aliaga, mama ndiye alibaki. Sasa kuaga hivyo ndio mama akaamua hapana, mtoto wangu kuishi town na babake ameaga na amemwachia kitu fulani, wacha niuze hiyo kitu, labda hata nimuundie pahali huko aishi. Huyo mbaba kuona hivyo bwanangu, yeye naye akanifuata pale wameninunulia hiyo shamba, tukaanza sasa kuishi tu naye. Akaamua tukaishi tu naye. Sasa kupatikana na hii ugonjwa, akaanza kuleta mashida shida, yani hataki kunisaidia nini nini.
Ndipo mama kunichukua sasa nyumbani na I think nimeishi miaka 2. Na huyo mbaba kuishi naye ni miaka 5, lakini sijaishi tu naye vizuri kama bwana na bibi. Juu alikuwa na nyumba ingine huko kwao huko Bunyala. Na mimi nilikuwa na kwangu huku Samia Funyula. Sasa tujakaako na yeye tu muda, but ni miaka tu 5.
Na sasa mahali ulijenga nyumba yako bado iko?
Bado iko tu.
Oh, nani yako huko?
Kuna kijana anaita mama yangu shangazi, ndiye amekaa huko.
Na ulisikiaje wakati mliachana?
Mimi sikusikia uchungu. Yaani hata nilisikia tu vizuri. Juu pale niko tu vizuri, niko na mama lakini ananifanyia kila kitu yenye nahitaji. Lakini yeye mara saa zingine akuchokozee kuulie, saa zingine nini, lakini mama naye hawezi kuchokoza. Yeye atakutake tu care vile uko.
They stayed for 5 years with her husband. Yeah, she stayed with the husband 5 years. Then at home, she has stayed there 2 years. So she's saying when they separated, she did feel the pain because when she was with the husband, they never stayed happily, like a wife and a husband. The husband used to mistreat her. The husband was having another wife, so she was the second wife. So they never just stayed together happily. So when the mother took her back home, in fact, she was happy. She's now staying happily than the way they were staying with the husband.
And here is allow get more than one wife.
Pardon?
Here in Busia is allow get more than one wife.
More than one wife.
It's allowed?
Yes. Some of them do have, some men do have two wives.
And it's has a law that permit this.
It depends with where you come from.
But here in Busia,
And not just Busia, they passed the law that a man can have more than one wife. But it was because of traditional setting. You have different traditional settings, different tribes have different rules.
yeah.
But most men, of course, they want to just have more than one wife. But it's a legal thing. Traditionally, you can get married to more than one wife, depending on where you come from. Yeah.
So it's a traditional thing.
It's a traditional thing, but there are those ones who are not traditional, so they stick to one wife, one husband.
Okay, okay.
Mm.
And why she decide get got married with him?
Two?
Why she decide get married with him?
With him?
Why she decide?
Her?
Yeah.
Maybe due to love.
Muulize. Wewe umejibia.
Kwa nini ulikubali kuolewa na yeye?
Mi nikiolewa, nilikuwa ndo nimemaliza form 4, nimepelekwa na polytechnic. Sasa naye pia alikuwa anaishi huko Funyula na ngine iko Funyula huko. Sasa vile alikuwa anaishi huko, ye kunitongoza hakuniambia na bibi. Ye aliniambia ako single. Na mimi sasa pia mimi ndio nimetoka shule, usichana ndio hiyo. Yeye anatumia pesa, yani anyway alikuwa na sasa ndio mimi pia nikampenda, kumpenda kuja kusikia na bibi. Ana bibi hata na watoto. Aya, hapo sasa ndio kasema sasa hii ni shida tu. Na yeye amenikatalia, amenikatalia kabisa. Mpaka anaenda nyumbani hizo time baba alikuwa bado ako hai. Mpaka anafika nyumbani anaambia tu baba yeye anataka kunioa. Baba akasema kweli tu mtoto wangu mdogo tu na wewe kweli utaweza? Akamdanganya hizo time hata hataki kuenda huko kwao. Sasa ako tu na mimi huko. Sasa pia mimi ujinga ukanikujia ukasema au pengine waliachana na huyo bibi, labda ni mimi peke yangu. Sasa kukalishwa ndipo.
Ulikuwa umesikia fununu ako na bibi mwingine?
Ye mwenyewe hataki kuniambia but mimi nimeshasikia fununu kwa marafiki.
So the husband never told her that he had another wife.
Oh.
So she was fresh from school. So she got in love with him and thought maybe he didn't have another wife. But she could hear from other people that the man had another wife, but he himself never told her. But now that He really loved her. Maybe she thought maybe the other wife went. It's not with him. Yeah.
Okay. And what's her mother represent to her? Her mother, because her mother take care of her. How is the relationship of her and her mother?
Ati sasa mamako vile anakulinda sai, uhusiano yako na wewe iko aje?
Iko vizuri sana tu. Sana hata kama vile baba yu. Yaani baba amekufa kama ameniacha kama sina hiyo ugonjwa. But vile hata nilipatikana nayo akaa ashakufa. Mama ana uhusiano yangu mzuri sana na mimi, naweza mwambia shida yangu hata ya ndani anisaidie.
So her relationship with her mother is very good. She is very open to her mother. She tells her anything, however private it is, because she knows the mother is understanding and she assists her always.
Okay. And when she discovered the cancer, the cancer changed your life and your routine. What's the change your life? What's the cancer change in her life?
Wakati uligundua uko na hiyo shida ya kansa, ilibadilishaje maisha yako?
Ilibadilisha sana juu nilikuwa mfanyibiashara, nilikuwa nauzanga samaki. Juu hiyo biashara ni ya mama, lakini mama alinifunza. Sasa nilikuwa nauza samaki napeleka mbali mbali huko Ugunja, peleka kwa Wajaluoni huko, hata Busia huko nafika. Lakini sasa vile nilipatikana nayo siwezi peleka hizo samaki. Na pia hata kazi tu, yaani nilikuwa napenda kazi, napenda tu kazi, kutembea tembea nini nini, lakini saa hii siwezi tembea, marafiki wanakuja kunitembelea badala mimi kuenda, na mimi ndio nilikuwa naenda kuwatembelea. Si imeniaffect kwa upande wa relationship na marafiki zangu, business, niko tu hapo. Yaani nakula, nafanyiwa kila kitu, kuvaa navalishwa, lakini sasa natakako pia mimi nipate changu. Lakini iliniaffect kwa hapo hivyo.
Yeah, she says that before she was diagnosed with cancer, she could do some business. The mother was a business lady selling fish. So the mother taught her how to sell fish.
Wow.
So she could sell fish. She used to like walking, seeing her friends. But now the friends are the ones who come to see her at home. She cannot go to see them. She cannot even sell fish now. So she's just at home. She's being done everything, bought clothes for the mother buys for her everything. She cannot buy for herself.
Yeah. And how she feel like this with this change?
Unasikia namna gani na hii mabadiliko? Unahisi namna gani?
Nahisi yaani nina uchungu sana. Juu nina uchungu sana, lakini najua Mungu naye ataniponya tu. Nitarudi tu vile nilikuwa, lakini nahisi vibaya kidogo. Si sana vile. Kwa ajili saa hii hata nimepanda kwa gari, nikapanda boda mpaka hapa nikafika. Sasa si vibaya vile naweza tembea, but natembelea kwa pikipiki, gari. But mguu.
Yeah, she's feeling some bitterness because she cannot walk the way she used to walk. She can only use a vehicle or the motorbike. Like today when she came, she has used a vehicle, she has used a motorbike, but she knows God will heal her. Yes.
Okay. And what was the most happiest thing that happened in her whole life?
Kuna kitu gani mzuri yenye ilitendeka kwa maisha yako yote tangu tu uzaliwe mpaka saa hii? Kuna kitu mzuri Ya kufurahisha ambayo imetendeka kwa maisha yako?
Kunayo siku ambayo mama alininunulia shamba, akanijengea, akaninunulia kila kitu. Hiyo siku ilikuwa siku kubwa sana tena ya furaha kwangu.
Alinunua shamba kiasi gani?
Alinunua 50 by 100 ni plot. Akanijengea nyumba permanent, akaninunulia kila kitu kwa nyumba yenye nahitaji. Hiyo siku ndio ilikuwa siku ya furaha sana.
Ulikuwa mtoto peke yako kwa nyumba yenu?
Niko tu peke yangu.
So the happiest moment in her life, the father passed on and she's the only child of her parents. So she was the mother, walikununulia kama baba amekufa.
Kama baba ashakufa.
So the mother, after the death of the father, the mother bought some land for her. She built her a permanent house. So that was the happiest moment in her life. She was very happy.
Why? Why?
The mother bought land for her. She built for her a house, permanent.
Yeah.
Then she gave her. Akakununulia na vitu ndani.
Vitu ndani.
She also bought even furniture in the house, everything in the house.
Yeah, but why the things is the most happiest? Why?
The most happiest.
No, I know, but her mother bought buy a house to live with her, permanent house, yes? Why is so happy for her this is?
No, you know, the mother, okay, she bought house for her just to go and live there, not to live with the mother.
No, I got it. But why is important for her get a house?
You got Unaonaje hiyo ilikufurahisha aje?
Ilinifurahisha juu hata nikiwa hivi, hata vile mimi ni mgonjwa hivi, si nina mtoto. Mimi ni msichana na nikifa siwezi zikwa kwetu. Nafaa nizikwe kwangu. Na sasa kwangu sijaipelekwa kwangu huko Bunyala. Sasa mimi kwangu ni huko tu Funyula pale wamenibuyia hapo. Ndipo hata nikifa nitazikwa hapo. Sitatupwa vile. Unajua nyumbani kwetu kuna mila mingi. Ukikufa ukiwa msichana mkoko, unafaa utupwe nje ya boma. Sasa mimi sitatupwa kama takataka. Nitabebwa vizuri, nipelekwe kwa shamba yangu, nizikwe hapo.
Mtoto wako ni msichana?
Eh.
Yeah, she says now that she's separated with the husband, at least she has her own home. You know, now in case anything happens, maybe she dies. She cannot be buried at the husband's place because they separated, and she cannot be buried at their own home. According to their traditions, if she dies, she can be buried outside the home, and she doesn't want that. Now that she has her own home, she can be buried there.
Cool. What was, thank you. What was the principal weapon to fight against cancer for her?
Ni nini ambacho unatumia kinakusaidia kupigana na maradhi ya kansa?
Ni matibabu tu.
Matibabu peke yake, nini ingine? Silaha yenye unatumia kupigana na magonjwa.
Hey, kanisani mimi kwanza ni worshiper kabisa, napenda kanisa kabisa. Sasa ni mimi naye kila Sunday and Saturday pia tunakuanga kuko na mkutano ya vijana. Napenda sana kuomba juu ya hii ugonjwa. Mungu anisaidie. Nirudi vile nilikuwa. Sasa nina
Uko kwa worshiping team?
Eh.
Kwa kwaya?
Eh.
Endelea.
Sasa huwa najaribu, sasa niko na silaha mbili, Mungu ataniponya, huku pia matibabu pia siwezi acha. Juu Mungu pia anasema lazima ukimbie. Ukikaa tu hapo atakusaidia, je, lazima ukimbie, pia atakusaidia vile unaendelea.
She has two weapons. First, she's okay, first treatment. Treatment is her weapon. Then another thing is worshiping God.
In their church, she's a singer, she's in choir. Yeah, so she worships God through singing. Yeah, because God says you have to do it. Ulisemaje?
Unafaa ujikimbilie. Yaani huwezi kaa tu hapo akusaidie. Pia unafaa ujaribu, yaani uwe na bidii. Kwa hilo jambo ambalo unalitaka lazima uwe na bidii nalo.
Yeah, she says at least God, even God wants somebody to have to work towards what she wants. You be hardworking. You be committed to what you want. Yeah, for the church.
Okay. Part 3. She can sing one music
Unaweza imba kidogo
that she likes.
yenye unapenda, nyimbo yenye unapenda.
If she wants.
Kidogo tu kakora sama unaogopa.
Sahii siwezi hapo.
No? No?
No.
Okay, don't worry. The cancer change some things about your body. How was for she? How feeling to see your body change?
Anauliza kansa imebadilisha mwili yako na unasikiaje kama kansa imebadilisha vitu kwa mwili yako?
Kweli imebadilisha na huwa naogopa sometime nikitembea, labda mtu akiniona tu hivi atajua tu hai na huyu. Huwa naogopa na pia imebadilisha. Lakini najua ilikuwa imebadilisha zaidi ya hii yenye hata niko naona. Lakini naona inapungua. Lakini kuogopa pia naogopa, unajua nikitembea nikiona watu wengi wameniangalia, hai. Sasa ndio sababu hata naogopa kutembea. Huwa nashinda tu kwa boma. Nimekaa tu. Huwa naogopa kutembea juu ukitembea hakuna mwenye atakosa kukuangalia. Vile unatembea lazima kuangalia. Na wanakuuliza maswali, wanakuuliza maswali mpaka hata unashindwa. Kila ukitembea lazima wakuulize maswali.
Kansa ilikuwa imebadilisha nini na nini kwa mwili?
Ilitanisha mwili kuwa black, yaani kuwa na spots spots hivi. Alafu ili spots naye zilikuwa zimejaa sana kwa mwili. Alafu hii mguu kufura, leo haijafura, inafura zaidi. Ukitembea mpaka mtu anasema ni pressure, inafura kabisa.
Mguu moja.
Ni mguu moja. Ilikuwa miguu, ilikuwa hii side, hii side imepona, sasa imerudi hii side.
Yeah, cancer changed her body. Even the skin was dark. Yeah, the skin was dark with some spots, but now it is getting better. And even the legs, the right leg normally swells more than it is now. And it normally swells more, but they used to swell two of them, both legs, but now it is one. So even she fears when she walks and people start looking at her, she's not free. She does not feel good.
Okay. What was the most important thing that she learned about other things?
That she learned.
Learn.
Learned.
Learn, like the life teaches something. What?
Kutokana na hii shida, umejifunza nini kwa maisha yako? Kwa kila kitu kwa maisha umejifunza nini?
Kitu ambayo nimejifunza, kwanza ya kwanza, usisikia ya watu ukalegea moyo au ukaanza kuwaza sana, ukalegea moyo. Fika kwanza, ujaribu kwanza, ndio utaona. Kwa ajili vile nilipatikana nayo, maneno ya watu wengi vile waliniambia nilikuwa nakufisha roho sana. Lakini vile nilifika kwa matibabu, kuanza kutibiwa, Mara ya kwanza nikasema sasa hii mimi nimekwisha tu. Sasa kama nafanana hivi, sasa mimi ni maiti tu. Lakini vile hawa daktari alisema, "Recho, usikose next round kuja." Vile nilienda next round ndio uko hiyo sindano inakupeleka vibaya sana. Kivile walinidunga tena naambia daktari, ai na tena daktari niko tena vizuri. Sasa mimi naona kitu yenye nimejifunza sana, usisikie maneno ya watu sana. Jaribu kuenda kwa mtaalamu mwenyewe akuambie, lakini ya watu mara o mara o. Fika tu kwa mtaalamu mwenyewe akuambie hii na hii iko hivi.
What she has learned is that one should not listen to what people are saying because you can be scared. People were telling her so many things, but now when she started the treatment, the first one she thought, I'm going to die. But with the second one, she started becoming better. Yeah, so she has learned she should not just hear what people say. She should go to the professionals first before she decides on anything.
And what was the worst thing that happened in her life? The bad thing.
Nini kwa maisha yako imetendeka mbaya yenye hujafurahia kwa maisha yako? Ni nini hiyo ilitendeka kitu mbaya kwa maisha yako tangu utotoni mpaka sasa?
Kitu ya kwanza yenye ilitendeka kwa maisha yangu mbaya sana yenye hata ilifanya nikakufishwa roho kwa ajili mtu mwenye alikuwa ananipenda zaidi alikuwa babangu. Vile aliaga ilinikufisha sana roho, nikawa mdhaifu sana. Na ya pili nikapatikana na hiyo ugonjwa ya kansa. Sasa ndio nikasema sasa baba amekufa, huku nimepatikana na kansa. Baba tu ndiye alikuwa ananipenda mwenye hata anyway sahii mama ana upendo na mimi kabisa kabisa. Unajua mama ni mfanyi biashara, alikuwa anaenda hata anamaliza mwezi mmoja. Mimi niko tu na baba. Tuko tu hapo na babangu. Sasa mambo mingi nilikuwa naambia baba. Sasa nikasema sasa vile nimepatikana na hii ugonjwa jamani, na baba hayuko, nitaeleza nani? Sasa ndio hapo vile mama alijua nina mawazo mingi, mama akastopisha biashara zingine hizo za kupeleka, alikuwa anapeleka vitu kutoka Uganda, anapeleka Mombasa, Nairobi. Sasa ndio akaanza kurudi kwa samaki zake kupeleka hapa karibu karibu. Sasa tukawa karibu tu na yeye.
Yeah, there are two things in her life that she didn't like, that they were so bad. Eh? She lost her father who loved her so much. The father loved her so much, but the father died. Then the second thing, when she was found to be having cancer, that was another sad moment for her.
Okay. What you like to do in a free time to have fun?
Ukiwa free unapenda kufanya nini?
Napenda kusoma Biblia, kusikia music.
Music aina gani?
Hizi za gospel, saa zingine anyway siwezi ficha, saa zingine gospel, saa zingine hizi za Kijaluo.
Okay. When she's free, she likes reading the Bible and also listening to music, both gospel and local
Local.
Local?
music.
Like what?
Some music in her language. In her.
But that is a name of the singer or name of the band or no?
Unakumbuka bandi yenye imeimba mwenye Emma?
Emma Jalamo. Jalamo.
Okay, the singer, one of the singers.
Hmm?
One of the singers is Emma Jalango.
Name Jalamo.
Emma Jalan. Okay, I will listen. Just to take care. Okay, Emma Jalal. I will looking for.
You'll Google.
Yeah, I really appreciate music. I don't know sing, but I really appreciate music and I really appreciate local music to the place that I was. I think that a good way to know more about the culture. So, what's your dream? Dream?
About you?
Uko na maono gani kwa maisha yako?
Nilisoma, yes, nikamaliza form 4 lakini nilianguka na sikupelekwa college. Na vile nilipelekwa polytechnic nilikuwa najifunza kompyuta. Nilikuwa napenda sana kuwa na cyber yangu, nifanye tu kazi na computers. Nilikuwa na cyber. Nilikuwa napenda hiyo kazi. Hata vile nilienda huko nikachagua tu hiyo kazi na driving. Nilikuwa nafanya vitu mbili. Driving na computer.
So bado unaona kama utaweza kuwa na hiyo kwa maisha yako?
Hata mama anasema ni hata saa hii anasema unaweza vaa kiatu, unaweza tembea, yani bado ana nayo morali tu kunirudisha huko nimalize. Hiyo driving, Polytechnic.
Polytechnic.
Nimalize hiyo driving na nini na computer. Na pia mimi nina tu hiyo moyo.
Before she became sick, she was training in computer and driving. So she never finished, but she really had passion for that. So she still has the passion. When she gets better, she can still pursue the training and finish. Then she will like to have her own cyber computers.
Why is she like this?
Why?
Why is she like computers and driving?
Ati kwa nini unapenda hivyo hizo vitu mbili? Kwa nini unapenda?
Kupenda kompyuta. Yaani unapenda kompyuta juu si kila kitu ni kompyuta. Sasa pesa iko huko, pesa tu ukijua tu hiyo mashini za kufanya tu pesa iko kwa kompyuta. Yaani ni kazi tu mzuri, ni kazi mzuri yenye inakuletea kwa mapato.
So she says, computer, these days most of the things are done by computer, and she'll get some money also.
Perfect. And the last, what means be woman for her? Be woman, what means?
Nini? Mtu akisema ati kuwa mwanamke inamaanisha nini kwako?
Kuwa mwanamke.
Kuwa mwanamke.
Mwanamke si mtu mwenye amezaa.
Kwako inamaanisha nini kama we mwanamke? Inamaanisha nini? Kwa maisha ya mtu mwanamke inamaanisha nini? Ukiangalia tu kwa maisha ya kila mtu mwanamke si ako na majukumu fulani fulani. Mwanamke ni mtu mzuri, ni ako na majukumu gani, ni mtu aina gani mwanamke kama wewe?
Mwanamke. Mwanamke ni mtu mzuri. Na wanasema hata kwa Kikuyu wanasema mama mulaya hira baba. Yes, baba pia ni mulaya hira mama.
Lakini mama, Aha, kwa nini?
But mama hira ho baba.
Ndio tunauliza kwa nini?
Sasa ni kwa sababu nitaleta mfano kwa sababu vile saa mimi niko hivi. Ndio nilikuwa napenda baba, lakini baba vile aliaga mama akabaki. Unajua bado nina furaha sana. Lakini mama angetangulia kuaga, baba abaki, angeleta mama mwingine. Na mama mwingine labda angenichukua tu kama mtoto wake vile mama yangu ananichukua. Ndio sababu nasema mama ni mtu wa maana.
Maana anafanya nini?
Maana ana take care
Analinda, eh.
analinda sana mtoto wake. Na hata akifanya jambo, anafanya na akili zake zote. Akili zake zote akitaka kufanya kitu fulani au hata ametaka kununua hata kiti,